Vijana mtaani wanasema kugongewa na si mayai na si mlango. William Samoei Ruto ameamua kuturudisha enzi zile za kitambo ambapo president angeamuka anatoa huyu anaweka ule, ana change yule anaweka yule bila misingi yote ya kisheria. So kwa hivi sasa turudie pale stori za Rigathi Gachagua. Hiyo mambo imeenda mbio sana mtu wangu, kama ufuatilii siasa za Kenya unaweza amuka ukute kila kitu imechenchiwa, ukute JKIA imeandikwa Adani. Wewe una type pale JKIA haitokelezei, kumbe una ni Adani Airport in Kenya, so something like that. Rigathi Gachagua, parliament ilishamuimpeach, Senate ndio hiyo, before imalizia kagonjeka, ako hosi kukaka tunasikia president ndio huyo amesha nominate sasa Kindiki. Kukaka ndio hiyo kule bunge wameshachapia hiyo maneno, wamesha approve mbio mbio na jina imeshapelekwa. Leo jukwaa imeshawekwa, kila kitu iko steady, lakini hata nashindwa till saa hii ni aje hawaja appoint ama hawajamweka wakfu, hawajamwapisha Kithure Professor Kindiki kuwa vice president nchini Kenya. So unakuta mambo yanakimbia sana, lakini nataka uangalie zile procedure ambazo wana break ama protocols zenye wana break. Jambo la kwanza, kutokana na ile constitution ya 2010 unasikia kwamba vice president na president, hiyo vacant moja ikitokelezea ni IEBC inafaa kutangaza ya kwamba kuna vacant ya kile kiti. Kwa hivyo kwa hivi sasa IEBC ndio ingesema ya kwamba hakuna kile kiti cha vice president, kiko empty, na wao ndio wangepeleka sasa proposal yao kwa Wetangula kule kwa bunge ya kwamba discuss the matter on this, ya kwamba hii jambo hii kiti iko empty. Lakini kwa hivi sasa unakuta kwamba hakuna IEBC. William Samoei Ruto, kuna video nilifanya, hakuna IEBC inaenda kutengenezwa mpaka huko ma 2026 mwezi wa sita huko. Tukishabakisha only 6 months, hapo ndio mtasikia sasa mambo ni IEBC. Kenya ni politics na zinachezwa one more month inakuwa ni kama mwaka mzima kwa government bila critics. So lazima waweze kutengeneza hii kitu tutaichezea hapa. So ujue mambo na IEBC hiyo tena itachukua mwaka mzima, itachukua mwaka mzima, na ndiposa uamini. Angalia ni kutoka lini tulianza kusikia impeachment ya Rigathi Gachagua. Ilianza kutokelezea kama fununu, watu wakadhani ni jokes. Nazungumziwa hapa, mnaona huko kwa tweet ya mtu fulani, unasikia hivi, alafu kunatokelezea ni nani in 2 weeks. Sasa ndio ime happen, sasa ni wiki mbili zinaelekea, mambo hayajaisha. Ndio hiyo story na koti. Koti imeshasimamisha kuendelea kwa Kithure Kindiki kama naibu wa rais nchini Kenya. So jambo lile muhimu sana ambalo nataka tuzungumuze ama kuangalia, je, President William Samoei Ruto atakubali ama atarespect hiyo court order? Ataendelea na vice president wake mpya Professor Kithure Kindiki ama ataogojea court order ambayo imeamulisha kusimamishwa kwa hiyo process ya kuapishwa kwa rais, kwa naibu wa rais mpya? Atakubali? Kwa sababu sasa hii mchezo iko judicial na tumekuwa tukizungumzia, tuliona pale kwa parliament hakukuwa na numbers, kwa Senate ilikuwa ni 50-50 hivi, angeenda hivi apone, lakini bado kikamramba, alikosa masenate kama wanne wenye wangemuunga mkono vizuri. Haya, ndio huyo saa hii ako pale na last chance. Mbona asipatie last chance? Ni mbona walisikia ni mgonjwa? Hii kitu ilikuwa isukumwe mpaka leo. Walikuwa na juzi, jana na leo bado kusukuma hii kitu mpaka leo usiku, lakini after 2 hours uliona commotion, uliona venye kuliendelea mbio sana, mambo yaliendelea mbio sana. Niaje nice noise yes. Ukasikia hiyo kitu hapana, ni yes, kaendelee. Ikaendelea bila kujua ni wapi deputy president ako kwa situation gani. Mnaenda kuimpeach mtu maybe hata amekufa. Aibu kubwa sana hiyo, ni aibu kubwa sana, na inaonyeshana jinsi ambavyo Rigathi Gachagua ambaye ni vice president nchini Kenya kwa hivi sasa kisiasa, yani kisheria.
Jinsi ambavyo anapigana na siasa za nchi za Kenya. Ni kusurubishwa. Mavijana bado wanasema ni ile kufinish kumalo, ni kufinish. William Samoei Ruto amesema mimi nataka kufanya Mashujaa Day Mombasa bila mtu, mniondolee mniondolee huyu mtu. So kwa hivi sasa, kwa maoni yangu kama Mkenya ni ya kwamba William Samoei Ruto anafaa kupatia koti heshima. Deputy President William Samoei, Deputy President ambaye ni Rigathi Gachagua lazima apatiwe nafasi ya kujitetea ili kusitokelezee lawama hata moja ya kwamba alinyimwa ile nafasi. Ile nafasi alinyimwa, na ndiposa hata koti iliamua ya kwamba hata kama watamuimpeach wako na haki ya kurevisit hiyo kitu. Nao huku hivi wanasema ameshapitwa na wakati, yani ameshachelewa. Hakuna kuchelewa, amechelewa. Time iko hivyo, ndio aliambiwa wakati walipokuwa wameenda pale kupinga hii motion kuendelea katika bunge, unakumbuka, na katika Senate. Wakaambiwa hapana, motion lazima iendelee, lakini hata kama itakuwa haikufavor, haitakuwa on your side, mnafaa kukuja na tuta revisit hii maneno. So there's still chance. Na that's why sijui kama sahii wameshaapisha. Nimeshinda nikiangalia kama kuna fununu fununu nini kuapisha hivi, mpaka saa hii hakuna TV iko live inaonyeshana hiyo maneno. Watu wa Kenya wako kwa giza kidogo, hatujui kunaendelea namna gani, because this court order, hii ni court order ambayo si kama zile zingine. Tunazungumzia kuhusu namba 2 nchini Kenya katika uongozi wa kiserikali. Deputy President Impeachment Motion imeshapitishwa, lakini kwa uhakika hizi ni siasa ambazo hatuelewi zinaelekea side gani. Profesa Kithure Kindiki, hakuna mtu ako na shida na yeye. Hapa si kuhusu mlima, hapa ni kuhusu siasa ambazo zinahusika kukosa kuelewana. Rigathi Gachagua amekuwa akifight against tuseme kwa mfano ile finance bill, amekuwa against hata Adani. Mlisikia akisema ya kwamba after hii kesi yake muinvestigate kuhusu Adani. Kuna kitu anajua kenye sisi hatujui. So it's not about Mount Kenya, it's not about sijui ni mkabila. Hakuna pahali popote imeonekana hana makosa ambayo tumesikia kwamba ameiba milioni 3, ameiba bilioni 1. Hakuna pahali ambapo walituambia kwamba hii ndio waliiba, alifanya hivi. Walikuwa wanaleta tu video, wanazungumza kuhusu mambo mengi, kuhusu power sharing, kuhusu hiyo share company, na ni kitu ambayo hata William Samoei Ruto, president wetu nchini Kenya, alikuwa ana emphasize kila wakati, hata akiwa kule Murang'a. Mlisikia venye alifika Murang'a, aliwaambia watu wa Murang'a, nyinyi ndio the biggest shareholder na mumepata. Hizi ni siasa chini ya maji. Kwangu William Samoei Ruto pahali ametufikisha, sisi kama Wakenya tunaona ya kwamba ni kama wameshindwa kuhudumia Wakenya. Kuna mambo mengi sana wameficha, mambo na energy tunasikia inaenda kwa Adani, hawatuambii. Si tunachungulia tu kuhusu impeachment ya DP Rigathi Gachagua, lakini huku wanachimba chimba mambo fulani ambayo hawatuelezei. Public participation imekosekana. Kwa hivi sasa, wacha tuangalie tuone kama wataheshimu hii court, wataheshimu hii court order ya kwamba Kithure Kindiki hata hakuna public participation imefanyika. Wabunge walikuwa wapitishe na 2/3 huko hivyo, hakuna mwenye alipinga, wenye wote ndio walisema yes. Kwa hivyo ni kumaanisha hata wale ambao wanasimama na DP Rigathi Gachagua hawakuhudhuria. Hakuna haki. Ni nini wanaficha? Hiyo tu ndio kitu. Ni kwa nini hii mbio inaendelea hivyo? Ni kwa nini William Samoei Ruto anakimbishana na Kindiki akuwe vice wake? Kindiki ambaye alikuwa lawyer wake wakati wa ICC.
Eh? Hawa ni wendani wakubwa sana. Mtu ambaye alikuwa anamtetea kutokana na mauaji, sisemi ni muuaji, lakini kutokana na mauaji ambayo yalikuwa, yeye ndiye ako mstari wa mbele saa hii kumtetea aingie katika serikali. CS Kindiki akiwa sasa CS wa Interior, ni mauaji ngapi yamefanyika nchini Kenya? Ni nini amefanya tukaona kwamba hapa ametilia makali sana? Ni vita hata zile za ng'ombe wameshindwa. Ni hao mauaji, ni abduction ngapi zimefanyika kwa hii serikali ambazo hazijaifanyika kwa serikali zingine kwa wingi hivyo? Yaani siku hizi kuongea itakuwa ni shida. Very soon kutoa maoni yako itakuwa ni shida. Haya tu ni maoni yangu mimi kama Mkenya wa kawaida. I wish you all the best. May God bless you so much. Leo huenda tutaweka hiyo video, tutaangalia ni jinsi gani mambo yatakuwa yakiendelea. Tutaona kama kutakuwa na kusimamishwa. William Samoei Ruto ako na mbio nyingi sana, alikuwa na 14 days za kufikiria, nayo bunge ilikuwa na 60 days ya kudiscuss vice president mwenye atakuwa, lakini wameamua kukimbisha hii mambo within 44, 48 hours. Mambo ambayo ilikuwa ifanyike na 60 days inaenda kufanyika na only 48 hours. I wish you the best. God bless you so much. Please subscribe, like and share. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video kama hizo na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.